Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa leo kuendelea na darasa letu au somo letu nalokuwa nawaletea kuhusiana na masuala ya tiba na kuhusiana na masuala ya. Basi leo sitakuwa mchoyo mbele yetu, nimeamua niwaletee mti mmoja unaitwa mtembia. Mtembia ni dawa nzuri sana ambayo ina matumizi mengi kuanzia mizizi mpaka magome. Ni dawa nzuri na dawa yenye miujiza sana. Mtembia huo unauona mbele yetu hapa, nakupa maelekezo yake, unafanya nini, shughuli yake ni nini mtembia na mambo yake ni yapi. Mtembia huu kama kuna mtu ana upungufu wa damu mwilini, damu yake imepungua, imekuwa kila siku nampeleka hospitalini ni kuongeza damu, imekuwa ni drip za damu na damu kuisha katika mwili wake, basi mti huu unamfaa kumtibia huyo mgonjwa na pia kumpa huyo mgonjwa mwenye tatizo la damu. Akitumia mti huu basi damu yake itakaa sawa, na pia ujue kwamba damu kuna uchawi fulani ambao unatumika unakunywa mtu damu, na pia kuna majini ambao yanatumika kunywa damu ya mtu. Ndio maana utakuta wewe kila siku mnaongeza kidogo damu, mnaambiwa damu imeisha, mmeongeza kidogo damu, mnaambiwa damu imeisha, mgonjwa wenu imekuwa ni shida tatizo hilo. Basi unaweza ukatumia mtembia au ukanitafuta nikakufundisha baadhi ya madawa au nikamsaidia kwa shughuli ambayo ana tatizo kama hilo. Pia mtembia huu kama kuna mtu ana matatizo ya miguu, miguu imevimba, miguu imefula, basi tumia mtembia kumtibia mtu huyo. Unamkandakanda, basi mtembia utamsaidia na huyo mtu miguu yake hata kama ilikuwa imevimba, imekuwa namna gani, imekuwa mikubwa, hawezi kutembea, miguu imetuna, imevimba, basi mtembia una uwezo wa kumtibu mtu mwenye miguu ikapona. Pia mtembia una uwezo wa kumtibu mtu aliyo paralyze. Kuna mtu upande mmoja kaparalyze au mwili ameanza kuparalyze, basi unaweza ukatumia mtembia na baadhi ya dawa zingine, na huyo mtu aliye paralyze akarudi katika hali yake vizuri. Huo ndio mtembia. Pia unaweza ukatumia mtembia huu kwa ajili ya mtu anayekoroma, kifua kinabana, kifua kizito, anakuwa ni kifua kizito, anaumia kifua au anatema damu. Kuna watu unakuta anatema damu, basi mti wa mtembia ukichanganya na baadhi ya dawa unamsaidia huyo mtu anakuwa katika hali yake vizuri. Pia mtembia unatibu mtu mwenye vichomi. Mtu analia, mimi vichomi vinanibamba, nasikia vichomi kwenye mbavu, nasikia vichomi mbalimbali vinambamba mwili wake. Mwingine anasikia kama kuna wembe zinamkata miguu au anachomochomo na vitu kwenye miguu yake au kusikia ganzi katika mwili wake. Pia unaweza ukatumia mti wa mtembia. Pia mtu analia tumbo linamsumbua mara kwa mara, basi tumia mti wa mtembia utakusaidia. Pia mti wa mtembia, mtu analialia kichwa, mfukishe matawi yake basi. Yule mtu anayesumbua sumbua kichwa kinamuuma sana, kichwa chake hakipoi, kinamuuma kweli kweli, basi tumia mti wa mtembia utamsaidia, atakuwa katika hali yake vizuri. Pia mtembia huu kama kuna mtu anahisi mikono yake inatetemeka, haina nguvu, mikono imelegea, basi unaweza kuwa unamuoshea mtembia, basi hali yake itarudi vizuri. Mtembia una kazi nyingi, una mambo mengi mbalimbali kweli kweli. Pia matawi yake unaweza kuyatumia kuoga kwa ajili ya kujisafisha, kuondoa nuksi. Ni mtembia una masuala mengi kama unavyoona hapa. Basi rizika nao machache nimekufundisha. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambao ni 0745 38 28 90, 0745 38 alafu 28 alafu 90. Pia unaweza ukanipigia katika namba yangu ya WhatsApp, ukaingia pale ukaandika alama ya kujumlisha, ina maana plus, ukaandika 255 745 38 alafu 28 alafu 90. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, pia ni namba yangu ya simu. Pia unaweza ukaingia kwenye searching ukaandika Facebook pale, ukaingia ukaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia unaweza ukaingia katika grupu langu na ukajifunza tiba nzuri na mambo mbalimbali ninavyoelimisha jamii. Pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapo kama ni mgeni, ili uzidi kupata masomo ya kwanza yanayoingia. Basi unaweza ukanipata kwa namba nilizowatajia. Ukiwa na shida yoyote, una mgonjwa ana tatizo na kusumbua la uchawi, la kimajini, mambo mbalimbali yanakusumbua, basi wasiliana na mimi na utapata msaada zaidi. Pia unaweza ukafika ofisini kwetu na Mwenyezi Mungu atakubariki.